Mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi kuhusiana na kombe la dunia mwaka 2026 ambapo pia tumebaki na miezi mitatu, takriban siku 87, tarehe 11 ya mwezi wa sita ndio kombe la dunia. Leo niko na mchambuzi wangu pia, kama kipindi kilivyopita niliweza kuzungumza naye kuhusiana na historia ya nyuma ya kombe la dunia, lakini pia leo tutaangazia katika baadhi ya mataifa ambayo yanashiriki katika kombe la dunia. Tutazungumza vitu vingi sana. Nikwambie karibu sana. Mimi naitwa J Brand, mkono wangu wa kushoto ninaye Mr. Shumbu. Karibu sana kwa mara nyingine, japo hapa ni nyumbani.
Asante. Asante sana.
Uko fresh?
Niko vizuri, nimekaribia tayari kwa kuwapitisha kwenye mawili matatu kadiri ya muda utakavyoruhusu.
Ndio bana, kombe la dunia takriban siku 87 zimesalia tuweze kushuhudia kombe la dunia. Labda tuanzie katika, kuna vilabu vingi ambapo kuna mataifa mengi ambayo yako pale katika kombe la dunia la mwaka 2026 na baadhi ya mataifa ambayo ni kwa mara ya kwanza ndo yanashiriki. Sasa tuanzie yale mataifa 10 bora, matarajio, lakini pia mtazamo, labda kitu gani tukitegemea kutokana na mataifa 10 bora ambayo yanatarajiwa.
Of course ukiwa unazungumza mataifa 10 bora kwa sasa hivi kwenye rankings za FIFA, namba moja of course ni Spain au Hispania, namba mbili ni bingwa mtetezi Argentina, namba tatu tunaye Ufaransa, namba nne ni Uingereza, namba tano ni Brazili, lakini namba sita yuko Ubelgiji, namba saba yuko Portugal, yani Ureno, namba nane ni Ujerumani, nambari tisa tuko na Uholanzi, alafu nambari 10 ni Croatia.
Ndio. Ndio.
Croatia ilikuwa imeshuka sana hii akina Modric, lakini sasa hivi imerudi kwenye 10 bora, manake nafasi yake ilikuwa imechukuliwa na Morocco, lakini sasa hivi Morocco ameshuka nafasi moja, alafu Croatia amepanda. Kwa hiyo ukiwa unaangalia hizi timu 10, hizi timu 10 kila timu ina ukiangalia kati ya hizo timu 10 tulizozitaja pale utaona ni Uholanzi, Ubelgiji, Ureno na Croatia ndio hajabeba kombe la dunia.
Ndio.
Lakini ukizungumzia timu kama Hispania amebeba mara moja, lakini Brazil amebeba mara tano pale yupo, Ufaransa amebeba mara mbili.
Brazil.
Ukitoka hapo tuko na Argentina amebeba kombe la dunia.
Ndio.
Kwa hiyo Uingereza amebeba mara moja mwaka 66. Ilikuwa ni Uingereza iliyokuwa bora sana, ilikuwa na wachezaji akina Sir Bobby Charlton na wenzake walibeba kombe la dunia.
Ndio.
Kwa hiyo na mashindano yalifanyika nchini Uingereza. Kwa hizo timu tano, maanake kati ya mataifa 10 matano yamebeba, alafu matano hayajabeba.
Matano hayajabeba. Mzani uko sawa.
Lakini hayo matano ambayo hayajabeba kila mwaka wanakuwa wanatarajia kwamba wanaweza wakafanya makubwa. Kwa mfano ukiangalia timu ya taifa kama ya Uholanzi, ya Uholanzi wamepambana sana, lakini Uholanzi hiyo wamefika fainali mara tatu.
Lakini ameshindwa kubeba.
Wamefika fainali mwaka 74, 78 na 2010 hii akina Arjen Robben. Lakini kila mwaka 2014 walifika nusu fainali wakiwa na kiwango bora sana, ikawa ni timu moja hapo inayotegemewa kuweza kubeba kombe la dunia, lakini ikashindikana.
Labda kati ya timu 10 umetaja baadhi ya record ambazo pia timu 5 zimebeba, timu 5 hazijabeba. Unajua kombe la dunia kila mwaka huwa kuna matukio yake ya ajabu. Labda timu gani ambayo unaona kutokana na aina ya ubora wa ligi yao ambao lazima labda na wachezaji ambao wako pale inaweza ikabeba labda?
Yaani sasa ligi hizi zinakuwa na vitu vingi vingi. Kwa mfano watu wanasema ligi ya Uingereza ni ligi bora. Lakini sasa mimi naona ndio inafuatiliwa sana.
Na ndio inafuatiliwa sana duniani.
Lakini ukiangalia juzi kumekuwa na mashindano ya UEFA Champions League, hatua ya 16 bora. Timu zote za Uingereza hakuna iliyopata ushindi kwenye mechi za mkondo wa kwanza.
Zote zimetolewa.
Ni Newcastle tu ilipata draw na Barcelona pamoja na Arsenal na Bayer Leverkusen. Lakini Liverpool alipasuka, alipigwa na Galatasaray moja. Chelsea akapigwa goli 5-2 na PSG na PSG, lakini Atletico akamtandika goli za kutosha nani Tottenham.
Na Atletico.
Man City akatandikwa na Madrid 3-0. Sasa sisi tunasema ni ligi bora, lakini Hispania wamezipiga timu zote za nani za Uingereza.
Ukiangalia hizo timu zote za Hispania hizo.
Hispania tena kwa vipigo vya ajabu sana. Sasa ukiwa unaangalia hizi timu lazima uangalie ubora wa ligi, lakini na wachezaji wanaoshiriki ligi. Kuna kipindi wakati wa kuelekea kombe la dunia la mwaka 2006 tulikuwa na timu ya taifa ya Italia. Ile timu ya taifa ya Italia, the Azzurri, ilikuwa na timu tatu bora kule. Kulikuwa na Juventus, Inter Milan, AC Milan. Zilikuwa kwenye kiwango bora. Alafu wachezaji wote waliokuwa kwenye kiwango bora, akina Pirlo, akina Cannavaro, akina Javier Zanetti, akina Paolo Maldini, wote walikuwa, akina Buffon, wote walikuwa wanacheza kwenye ligi yao ya ndani.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile ndo tegemezi kwa timu ya taifa. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa maana yake timu ya taifa ya Ya Italia ikaenda kwenye kombe la dunia ikiwa favorite wa kwenda kubeba kombe lile kwa sababu walikuwa na wachezaji, alafu tena mwaka huu kama sikosei, no, ilikuwa mwaka mmoja kabla AC Milan ilikuwa imecheza fainali na Liverpool, lakini mwaka uliofuatia hawakufanya vizuri, lakini hapo kipindi cha AC Milan alikuwa anafanya vizuri kwenye klabu bingwa, lakini vile vile na wachezaji wengi walikuwa bora, walikuwa wanatokea wanacheza kwenye ligi yao.
Nimekuelewa ya. Bora.
Sasa ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi tuko na Spain na no, I mean not Spain, tuangazie kwanza ligi ya Uingereza.
Ndio.
Ukiangalia ligi ya Uingereza tunayo ligi ya Uingereza tuna Arsenal, tuna Chelsea, Manchester City, Liverpool, Manchester United, Tottenham sasa hivi yani ameyumba sana.
Ndio. Tottenham. Kidogo ameshuka.
Lakini sasa ukiwa unaangalia zile timu, tuangalie kwanza tuangazie, nataka tulinganishe Spain pamoja na Uingereza.
Na Uingereza.
Angalia, ukitafuta mfungaji bora wa ligi ya Uingereza mpaka sasa hivi utakuta kuna Erling Haaland.
Ndio.
Alafu kuna mchezaji mwingine anacheza Brentford ni wa Brazil.
You know?
Huku unaona kuna Mo Salah. Ukiangalia Man U anamtegemea Bruno Fernandes. Na kina Sesko na yule jamaa mchezaji wetu kutoka Cameroon. Kuna mchezaji wa Man U anatoka Cameroon, Mbeumo.
Ndio.
Umeona akina Bryan Mbeumo. Umeona ukiangalia ni Arsenal tu ambayo, lakini Arsenal yenyewe inawategemea wachezaji wengi kutoka nje ya nchi.
Nje ya nje.
Ukiangalia Mwingereza pale aliyepo, tuseme labda ni Saka, Bukayo Saka.
Ambaye anafanya vizuri.
Ukienda Chelsea unaona wachezaji wengi ni wa kigeni. Kwa sasa unaangalia, je, Uingereza inakwendaje? Hana wachezaji. Ukifuatilia tulikuwa tunategemea mchezaji kwa mfano kama Trent Alexander-Arnold alivyokuwa Liverpool alikuwa anacheza vizuri, lakini sasa hivi yuko Madrid, mpaka kocha wa Madrid ashasema yeye ana nafasi, hakuna nafasi yake, yani kwa hiyo ni mchezaji wa ziada tu, umeona. Sasa ukiangalia hapo unaona kuna changamoto fulani. Ukiangalia Man City wachezaji wengi wanao wa kutegemewa, kutumainiwa, tulivyokuwa kusema akina Haaland na wengine, kuna golikipa wao Donnarumma ni wa Italy, umeona. Unakuta sasa hawana wachezaji kutokea nje ndo wana perform vizuri kwenye ligi ya Uingereza.
Wengi ni wachezaji kutokea nje.
Labda tuseme Uingereza labda kwa sababu wana Harry Kane, lakini yuko kule ligi ya Ujerumani akiwa anacheza Bayern Munich.
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia kabisa kwamba timu ya Uingereza kwa mwaka huu hawana wachezaji ambao wana perform vizuri, lakini wengi ni wa nchi yao, afu hapo kwenye vilabu hivyo vilivyo bora. Lakini sasa ukiangalia hiyo tumeangalia Uingereza, lakini ukiangalia ukimlinganisha na Spain unakuta wachezaji wengi wanacheza Barcelona.
Spain, yeah.
Juzi Man City anapasuka kwa Real Madrid, au akina Carvajal ni wa pale pale unakuta akina Yamal, kuna Nico Williams yuko pale Atletico, no Atletico Bilbao, umeona Nico Williams, unamkuta kuna Olmo, kuna Yu Simon goalkeeper wa timu ya taifa, wote wanacheza mle first 11.
Ndio. Mumo ndani humo. Ndio.
Kuna Lamine Yamal, kuna Olmo, unakuta vijana akina Pedro, wote hao wote ni Hispania, alafu wanacheza timu kubwa zile, timu zao kubwa na wanafanya vizuri.
Wote ni Wahispania. Na sasa hivi na wanafanya vizuri.
Kwa hiyo maana yake unaona Spain ana timu ambayo ni nzuri, alafu ina vijana wengi wenye vipaji, ndio maana aliweza kubeba ile Euro miaka miwili iliyopita.
Labda Mr. Shumbu, kuna swali labda kombe la dunia hii umetaja rekodi za kila mchezaji, lakini pia umetaja rekodi ya ligi na ubora wa ligi mizani, yani umetofautisha. Kombe la dunia hii tutegemee uwezo wa mchezaji mmoja mmoja au uwezo wa wachezaji wote? Unajua kuna wachezaji ambao wameonekana kuwa bora na wameonekana kuwa tegemezi, lakini kumbuka mtu mmoja hawezi kukupa matokeo.
No,
Kwa hiyo yani kwa mtazamo wako unaionaje?
mtu mmoja anaweza kukupa matokeo. Ukiangalia hata kihistoria kuna timu ya Ureno, timu ya taifa ya Ureno ya mwaka 66 iliyoshika nafasi ya tatu kwenye mashindano.
Ndio. Ndio.
Timu ilikuwa ni mbovu sana, lakini walikuja kule kwa Makonde hapo Msumbiji, wakambeba jamaa mmoja anaitwa Eusebio. Alivyoenda kule bwana, mpira alikuwa anaujua. Kwa hiyo alibeba timu peke yake mgongoni, unaona kabisa bwana huyo anafanya yeye mwenyewe, ndio mpaka wakashia mshindi wa tatu.
Kwamba huyu ndio kila kitu. Kwa hiyo tutegemee.
Lakini ukifuatilia mwaka 74, wakati Germany anachukua kombe lile, alikuwa naye Gerd Müller Bomba ndiye alikuwa mfungaji bora wa mashindano, lakini vile vile amekuwa akifunga magoli mengi na alikuwa ameshikilia rekodi ya kufunga magoli mengi ndani ya mwaka mmoja, magoli 76 mpaka kuja kuvunjwa na Lionel Messi mwaka 2012 kufunga magoli 91 kwa mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna miaka ambayo timu, ubora wa timu, kwa mfano ukiangalia timu ya taifa ya Ufaransa iliyochukua kombe la dunia mwaka 98, ile akina Zidane, Lizarazu, Desailly, wakiwa na golikipa wao Barthez, wakiwa na akina Wiltord, Umeona?
Kwa pamoja.
Ilikuwa ni timu ambayo wachezaji wote wana vipaji na wanaweza. Ukiangalia kombe la dunia la mwaka 2002, Dida alikuwa na Omo, akawa na golikipa wao Marcos, walikuwa na Cafu, wana Roberto Carlos, wana Edmilson, wana Ronaldinho, wana Rivaldo, wana Cicinho. Hao wachezaji wote walikuwa wana uwezo.
Wana uwezo.
Yaani ni timu nzima ina uwezo. Na ukiangalia kombe la dunia pia 2006 mpaka wanakuja kuchukua nani hawa nani Italy wanakuja kubeba. Walikuwa na timu ambayo iko imara. 2010 Spain anabeba, wana wachezaji saba kutoka timu moja ya Barcelona ambayo kipindi kile ilikuwa haipigwi, yani haipigiki. Ukiangalia ilikuwa imechukua kombe nani, Spain ilikuwa imechukua Euro 2008, imechukua kombe la dunia 2010, Afrika ikaja kuchukua tena Euro 2012, anampasua Italia goli 4-0. Wakasema bwana, imefika tu tusifunge magoli ila tuwahurumia wa Italia, ni watu wetu akina Buffon, tusiwadhalilishe.
Tusiwadhalilishe.
Tusiwadhalilishe. Lakini ukiangalia kombe la dunia 2018, Spain nani Ufaransa kuja kubeba ilimtegemea sana Mbappe.
Mbappe alikuwa anakumbuka anapita pembeni namba 7.
Alikuwa kijana mdogo sana, alikuwa anapita pembeni ili wanashinda 4-3 kwenye raundi ya 16 bora akicheza na Argentina ya Messi, Aguero, Di Maria. Ile mechi inakuja kuisha 4-3, nguvu kubwa ilikuwa ni ya Mbappe.
Kwanza watu wakuamini. Wala Griezmann mpaka kuamini kilichotokea pale.
Lakini nguvu kubwa ilikuwa ni ya Mbappe.
Mbappe.
Lakini angalia kombe la dunia iliyopita ya Argentina amebeba kombe kwa kumtegemea sana Lionel Messi. Yani ubora wa Messi siku aliyokuwa na ubora kazini, kwa mfano kama mechi wanacheza na walicheza mechi na Poland ya kina Lewandowski, walitegemea sana ubora wa Lionel Messi.
Ndio.
Ukiangalia mechi ambayo wamecheza na Uholanzi mpaka wanaenda matuta, Messi hapa anafunga goli lakini wakasawazisha ikaenda 2-2, wakaja kwenye matuta Van Dijk akakosa penalti, alafu Argentina wakawa wamepita. Walitegemea sana ubora wa Messi na golikipa wao Martinez. Martinez yuko golikipa wa Aston Villa. Kwa hiyo ndio wachezaji ambao wali of course, lakini Argentina ilikuwa na watu kama pia Di Maria, lakini sasa ubora wa golikipa na Lionel Messi siku ambazo kwenye ubora wao kazini ndio akasababisha timu kubeba. Kwa hivyo kwenda kwa hii hapa 2026 bado tunamtegemea Lionel Messi. Unajua Lionel Messi wa umri alionao akiwa kwenye ubora wake wa 30% anazidi karibia wachezaji wengi duniani. Anakuwa na ubora mzuri sana.
Kuna swali bana, wa mashabiki wengi sasa hivi wanamtazama sana Cristiano Ronaldo. Kwa maana ni mchezaji ambao rekodi ni mbaya sana kwenye kombe la dunia katika aina ya kubeba kombe. Hilo labda unalitazamaje? Kila mtu macho ameelekeza kwa Cristiano Ronaldo.
Of course ukiwa unazungumzia wachezaji watano bora, mimi kwangu mimi mtazamo wangu, ukiwa unazungumzia wachezaji bora watano kwa kutokea duniani, mimi nitakwambia namba 1 ni Pele, namba 2 nitamweka Lionel Messi, namba 3 nitamweka Maradona, lakini namba 4 nitamweka Cristiano Ronaldo, alafu namba 5 mimi naweza nikamweka Cruyff. Umeona? Kwa hiyo Ronaldo ni mmoja wa wachezaji kipaji kikubwa sana kuwahi kutokea duniani. Yaani mpaka sasa hivi tunazungumza na magoli 967.
Katika top 5 sijaona mtaja Ronaldinho.
Ronaldinho mimi siwezi kumtaja kwa sababu vitu vingine. Ronaldinho yeye alikuwa yani ni entertainer, anaburudisha lakini kwenye matokeo alikuwa hatoi matokeo sana.
Anajua kucheza sana mpira.
Unaweza ukashika quality, mimi binafsi ukasema na Lionel Messi, ukiangalia alichokifanya, magoli aliyoyafunga, assist alizozitoa, pre-assist anavyochezesha timu, unaona kabisa huyu ni complete player. Sasa Ronaldinho yeye atakupa show nzuri ya game, anaweza bondansa kama JJ Okocha, lakini kwa viwango alivyo navyo hao na kitu alichokitoa, mimi binafsi siwezi kumweka pale.
Wanataja wale mabodansa wale. Turudi kwa Ronaldo.
Kwa hiyo kwa Cristiano Ronaldo yeye sasa hivi ameweza kufanikisha kila kitu katika career yake ya mpira. Kwa anachokitafuta sasa hivi anatafuta lile kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Na ukiwa unaangalia mpinzani wake Lionel Messi amechukua under 20 mwaka 2005 akiwa na Argentina, akachukua Olimpiki kule Japani mwaka 2008 akiwa na kina Di Maria na wenzake.
Ndio.
Amechukua ile nani Copa America mara mbili mfululizo, lakini vile amebeba kombe la dunia, lakini amechukua pia kombe inaitwa Finalissima walicheza na Italy, yani bingwa wa Ulaya na bingwa wa Amerika Kusini. Mwaka huu hiyo mechi itachezwa kati ya Argentina atacheza na Spain, nadhani ni mwezi huu wa 3 wa 4 hapa kabla ya kombe la dunia. Kwa hiyo makombe yote anayo yanayohitajika, ila Ronaldo alichoweza kubeba, amebeba ile kuna ligi ambayo imeanzisha National League ambao wanacheza Ulaya siku hizi, amechukua hiyo mwaka nadhani 2020, lakini vile vile amechukua Euro 2016 akimpiga mwenyeji France.
Kwa hapo bado kombe tu la dunia.
Kwa hiyo anatafuta kombe la dunia. Kwa anavyoingia kwenye kombe la dunia la mwaka huu, anaingia ni Ronaldo ambaye ana tayari miaka 41 na ni kombe lake la dunia la mwisho, lakini vile vile Tutegemee nani Spain nani Ureno wana timu nzuri. Ukiwa unazungumza akina Silva, unazungumzia akina Felix, unazungumzia akina Bruno Fernandes. Of course wakiunganika vizuri na wakacheza wakimwangalia Cristiano Ronaldo kwa sababu ni mfungaji mzuri, wanaweza wakatupa show nzuri na nafasi yake ya mwisho kuweza kubeba kombe hilo.
Mr. Shumbu, wachezaji gani ambao wanawapa kipaumbele katika kombe la dunia? Kuna wachezaji ambao wameonekana kuwa na kipaji kikubwa sana. Ukimtaja Lamine Yamal, lakini ukimtaja kama mtu kama Vinicius Jr. Ni wachezaji ambao kidogo ni kama wamekuja kama surprise sana. Na pia kuna watu ambao wamewatangulia wanaonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo labda mchezaji gani ambao kidogo unampa kipaumbele?
Of course mimi ninavyoona kwenye kombe la dunia mimi watashangaa, ila kuna mchezaji anaitwa Luis Diaz wa Colombia.
Diaz.
Alikuwa Liverpool lakini sasa hivi anacheza kwa kiwango kikubwa sana huku Bayern Munich. Mimi ni mchezaji ambaye nategemea atatupa show nzuri ya kombe la dunia. Unajua wale watu wa Amerika Kusini huo wanakuwa na viwango vya kwao peke yao yani. Kuna Vinicius kama ulivyosema, nilitamani kumuona Rodrigo akiwa kombe la dunia lakini ndiye ameumia kwa hiyo ya majeraha. Lakini kuna Davis wa Canada na yeye lakini na yeye ana majeraha. Lakini kuna Harry Kane tunategemea kuweza kupata labda game nzuri kutoka kwa Harry Kane. Lakini ukitoka kwa Harry Kane vile vile mimi namtazamia tena Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi ni wachezaji ambao huwezi ukawa usiwazungumzie, yani wachezaji ambao tunategemea watatupa mechi nzuri. Lakini vile vile lazima tuangalie akina Bukayo Saka Atatupa mechi nzuri naamini.
Bukayo Saka.
Lakini vile vile tuna wachezaji kama Lamine Yamal na Nico Williams au ni wa Spain, vijana wadogo sana.
Kwanza hapo nataka kidogo hapo tupate uchambuzi. Kwa kitu ambacho wanakionyesha kwenye ligi unakitegemea kukiona kwenye kombe la dunia, kwa sababu kombe la dunia ni mataifa mengi sana.
Kombe la dunia ni mataifa mengi, lakini kinachokuwa kimebadilika pale ni kwamba huku umezoea kucheza na watu wa mataifa fulani fulani, mnaungana, lakini timu ya taifa wanacheza na wazao wenzako.
Sasa hapa
Lakini sasa kwa mfano kama timu ya Spain unakuta Pedro, Olmo, Yamal kila siku wanacheza pamoja wapi? Kila siku wanacheza pamoja Barcelona, umeona? Na hao hao watakuwa kwenye starting 11 ya Spain. Kwa hiyo nategemea tutaendelea kuona mchezo ule ule kwa sababu ilishai kutokea kuna kipindi Spain alikuwa nao saba kutoka Barcelona. Alikuwa naye Xavi, ana Puyol, ana yule Gerard Pique, ana Fabregas, ana Iniesta, ana Pedro na David Villa. Wote wanaanza kutoka timu moja. Then wanaongeza golikipa Iker Casillas, wanamuongeza Iker Casillas, wanamuongeza baada ya Iker Casillas wanamuongezea Ramos na Xabi Alonso. Torres akawa anaanza kutokea bench kwa sababu pale tayari alikuwepo David Villa. Umeona? Kwa hiyo sasa Barcelona wakawa, yani Spain wakawa wanajitune, wanaingia kwenye mfumo wa nini? Wa Barcelona na kule wakawa wanapata matokeo kweli.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa hiyo inategemea, lakini mchezaji mmoja mmoja kwa Yamal lazima tutegemee kitu kizuri na Nico Williams, of course hatuwezi kumsahau Mbappe na mwenzake Dembele Ousmane ni wako nani Ufaransa kule watatupa game nzuri, lakini tuangalie pia Van Dijk na timu yake ya Holland tutegemea anaweza akapata kitu, lakini vile kumsahau Sadio Mane na Senegal yake mchezaji anaweza akatupa surprise, manake ni timu ambayo imejenga, yani ni timu ambayo imejengeka kwa yani ni timu ambayo imejengeka kwa yani timu ya Senegal imejengwa na wazawa, alafu ameweka kitu kimoja anaita yani ameweka utaifa, unaangalia alivyo nadhani cha Ubelgiji na wachezaji tupa kitu kizuri, lakini kwa Afrika inawa tunaona sana wanategemea sana wachezaji wanaotokea down na wachezaji wake na golikipa nani wanataka tu not ni na wachezaji ambao kwa na mechi nzuri.
Down.
Kuna timu za Japan na Korea.
Kwamba yani anaingia sio kama fanya chochote, lakini ukiangalia hivi Mamelodi Sundowns kila mara na ligi yao ya South Africa kwa mimi na mechi nzuri yani
Uchambuzi
na
ligi tuambie TV inayo katika kombe la zaidi kutoka mimi.